Ina kipindi maalum.
Kuregister.
Ina kipindi maalum ambacho kinatangazwa.
Maalum.
Sasa kusajiliwa ni kufanyaje?
Kwa maana yake kwa mfano Simba wamemsainisha mkataba huu. Huyu Kagoma hatatumikia sasa hivi Simba.
Wapi? Kwani kashatumika mechi mbili tayari. Ni mchezaji wao halali.
Simba wamemsign na wamemregister.
Akiwa ndani ya kipindi kile cha usajili
Yes, wamemsign na kumregister.
kumregister.
Kumsign mchezaji ni kumwajiri kwenye klabu yako.
Ya kuingia naye mkataba.
Ndio. Ndio.
Kumwajiri tu haitoshi wewe kwenda kumtumia.
Kumtumia kwenye ligi.
Ili umtumie inabidi umregister kule kwenye federation.
Lazima asajiliwe. Sasa kusajiliwa ni kufanyaje?
Kusajiliwa maana mimi nasikia huyu amesaini timu mbili. Sasa hiyo nayo ikoje?
Sasa hapo ndo tunaenda.
Kudouble sign manake ameajiriwa na klabu mbili.
Tunaenda sasa. Tunaenda. Hapo nimekueleza
Tofauti.
tafsiri ya kusaini, kusainiwa au kusaini.
Ndio. Kusaini ndio.
Sasa tunaingia kwenye kusajili.
Sawa.
Ili usajiliwe, kwanza unatakiwa kuwa, yani kusajiliwa maana yake ni kuidhinishwa na bodi ya ligi kushiriki ama ku take part kwenye michezo ya ligi ambayo inasimamiwa na bodi husika.
Ndio.
Umeelewa? Hapo tunaelewana vizuri. Kusajiliwa maana yake ni kuidhinishwa na bodi ya ligi ku take part kwenye michezo inayosimamiwa na ligi husika. I mean inayosimamiwa na bodi husika. Iwe ni ligi au ni michuano. Kwa maana kwamba si kuna michuano mingi, mtu anaweza ligi ni tofauti na FA, ligi ni tofauti na CAF, ligi, kwa hiyo bodi yoyote husika, michuano ya bodi husika. Kwa hiyo ili kusajiliwa ni process hiyo. Kwa mpaka hapo, ili uweze kusajiliwa unatakiwa uwe na vigezo vipi? Hauwezi kusajiliwa kama hauna mkataba na miongoni mwa vilabu vyovyote vinavyoshiriki hiyo ligi au hiyo michuano.
Aha.
Kwa hiyo kigezo cha kwanza cha wewe kusajiliwa lazima uwe na mkataba na moja kati ya vilabu vinavyoshiriki michuano hiyo ama ligi husika. Tuko mpaka hapo?
Ndio.
Sasa hapo hizo ni tofauti kati ya kusaini na kusajiliwa. Na club haiwezi kumsajili mchezaji kucheza kwenye ligi bila kuwa na mkataba naye. Tunaelewana?
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Sasa je, inawezekana kusajiliwa mara mbili? Swali la msingi. Kusajiliwa mara mbili haiwezekani. Kwa sababu system inamtambua mchezaji mara hii
Moja.
Moja.
mara moja tu.
Unless ubadilishe jina.
Unless ubadili jina.
Jina.
Lakini jina litaingia mara moja tu kwenye system ambalo litakuwa linafaa kutumika kwenye klabu hiyo moja tu katika hiyo michuano husika au katika hiyo ligi husika.
Moja tu.
Sika.
Kwa hiyo kusajiliwa mara mbili ni impossible. Sawa? Na ndio maana duniani ulitambulishwa mfumo wa TMS ambao kama wewe una mkataba huku kule unaweza popote pale.
Ndio. Yes.
Sawa mpaka hapo.
Transfer mechi.
Lakini je, mchezaji anaweza kusaini mara mbili? Kusaini mara mbili inawezekana, sio kusajiliwa mara mbili.
Ila sio kusajiliwa mara mbili.
Kusaini mara mbili inawezekana, lakini
Inawezekana sio
Japokuwa ni kosa.
sio ni kosa.
kusajiliwa.
Kudouble sign ni
Sasa ngoja.
Ambapo Kagoma mwenyewe anakubali kwamba alisaini mara mbili.
kosa.
Taratibu tunaenda.
Kagoma mwenyewe anakubali.
Anakubali. Anakubali hapa
Kagoma
Hebu
Kagoma.
mwenyewe, mwenyewe huyu hapa.
play kwanza sauti yake tusikie.
Kama ningekuwa nimesajili timu mbili au labda nimechukua hela huku nimechukua hela huku, Simba isinge.
Watu wanasema ulikuwa umesaini nyuma mwiko.
Wapi Yanga? Yanga nilisaini mkataba ambao ulikuwepo ni wa awali, lakini ulikuwepo hauna issue yoyote, kwa sababu kuna baadhi ya vitu nilikuwa nimeongea nao na tukawa tumekubaliana kwamba watafanya, lakini mwisho wa siku hawakufanya. Kwa hiyo hiyo ilinipelekea pia Simba ilivyokuja kaona niende Simba.
So unaona yeye mwenyewe anakiri Kagoma amesaini
Amesaini.
Ndio maana
Mkataba wa awali
wa awali.
nikakwambia kusaini mara mbili inawezekana. Kusajiliwa mara mbili, na ndio maana hapo yeye mwenyewe hajajua tofauti ya kusaini na kusajili.
Haiwezekani.
Yeye mwenyewe.
Ukimsikia statement yake ya mwanzo anambia kule nilisajili.
Yes.
Kwa hiyo ameanza na kutumia neno kusajili.
Alisema amesaini.
Umeelewa? Ndio maana nikasema of which sio mbaya. Watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya kusaini na kusajili. Kusajili ni process nyingine na kusaini ni kitu kingine. Ndio maana nikasema kusaini mara mbili inawezekana, lakini watu watambue kwamba ni kosa kisheria. Ni kosa kwamba sasa kama ulisaini na mimi mkataba Na ukaenda kusaini na mwingine na yule mwingine ndio akafanikiwa kukusajili wewe kwenye system.
kisheria.
Mimi bado naweza nikatumia mkataba ambao tulisainiana mimi na wewe, ambao sasa ndo unakufunga kisheria, unakupa kesi ya kudouble sign. Sawa? Unakupa kesi ya kufanyaje? Kudouble sign.
Kudouble sign.
Na ndio maana mwanzo nilianza kuambia kwamba sign ile ambayo unaanguka kwenye mkataba ina vitu hivi viwili.
Na kama viwili.
Kwanza ni utambulisho wako kwenye ile. Cha pili ni wewe kuthibitisha kwamba kilichoandikwa pale ni kweli na sahihi, na ndio maana uliweka saini yako kama alama ya utambulisho wako wa kukubaliana na kile kilichomo pale. Sasa
Kama hujaenda mbele Job, Isa Mbuzi msemaji wa Fountain, yeye alisema kwamba ni kweli waliingia makubaliano kwa maana ya kusaini kama hivyo, lakini
hayo ni makubaliano ya mauziano sasa baina ya club na club, ambayo inakuwaga ni hatua ya awali kwenye swala la kusainiwa, ambayo baadaye likikamilika linakuja kwa uhamisho
club na club awali. Lakini ndio, lakini sasa kuna vitu havikufanyika kulingana na mkataba,
kulingana na makubaliano.
Kuna makubaliano.
kulingana na makubaliano. Na ndio maana Fountain wao wakahamisha hilo dili Simba walipokuja kwamba bwana Maulid ulisema nikuuzie simu yangu, utalipa awamu mbili, umelipa moja, muda umepita hujalipa. Nasri kaja na mpunga kalipa.
Sawa. Sasa hapo kuna mambo mawili. Na mgogoro unajua unapokuja. Mgogoro unapokuja zaidi ni kwamba Fountain yeye alikuwa na makubaliano na Yanga. Si ni sawa?
Ndio.
Aya mauziano.
Ndio, na wamethibitisha wao.
Na wamethibitisha hivyo. Na wakawekeana terms za kuuziana kwa mchezaji huyo. Kwamba malipo yake yanabidi yawe moja, mbili kwa awamu hizi labda. Awamu ya kwanza pengine imelipwa, imebaki awamu nyingine, sio? Kwa hiyo ikibaki awamu nyingine kwenye malipo, ndo pale mara nyingi waga tunaonaga kunakuwa na kesi za madai. Hiyo moja. Lakini sasa kuna mawili. Mtu anaweza akaamua kwamba tunavunja huo mkataba, na mwingine anaweza akaamua kuingia kwenye kesi ya madai. Sawa sawa?
Anaweza akaamua.
Kwamba bwana mimi naingia kwenye kesi ya madai kwamba ni pesa ambayo mimi nakudai.
Baadaye.
Kwa hiyo naomba unimalizie pesa yangu ili tumalize hii biashara.
Kwenye issue hii ndio Yanga alikubali pesa ile ihamie kwenye mauzo ya mchezaji mwingine.
Mwingine sasa hapo kuna clarification tunahitaji kuipata. Kwa nini? Kwa sababu mazungumzo yanasema, afisa habari anasema ililipwa awamu ya kwanza ambayo ni milioni 15. Sawa? Alafu ilipaswa kulipwa milioni 15 nyingine.
Nyingine.
Sio kama ilipaswa kulipwa milioni 15 nyingine sasa. Ambayo baadaye ilikuja ikalipwa maana yake.
Tarehe kalipwa tarehe za mbele, yes.
Sawa, ilikuja ikalipwa. Kwa hiyo ikawa imekamilika tarehe za mbele nje ya zile tarehe. Kwa hiyo ikaja ikawa imekamilika.
Wazokubali.
Kwa tafsiri ya haraka kinachoonekana ni kwamba baada ya kutokea mgogoro wa hili swala, pengine
Tunarudi hapo hapo tunarudi na baadaye tutamsikiliza na.